CRI Idhaa ya Kiswahili. Swahili. Ni wakati mwingine msikilizaji, na kukaribisha kwenye matangazo haya ya idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa na kutangazia kutoka Beijing. Na kukaribisha msikilizaji unaotufuatilia kupitia masafa mbalimbali na wale mnaotufuatilia kupitia redio wa shirika, bila kuwasahau wale mnaotufuatilia kupitia tovuti yetu ya CRI.cn pamoja na mitandao mingine ya kijamii.
Katika matangazo haya utakuwa nami Caroline Nasoro. Tunaanza kwa taarifa ya habari. Kwa muhtasari, watu 12 wauawa na maharamia kaskazini mwa Kenya. Pendekezo la ukanda mmoja njia moja laendana na mwelekeo wa maendeleo ya ajenda ya mwaka 2063 ya Umoja wa Afrika. Na kimbunga Rai chasababisha vifo vya watu 144 nchini Philippines. Watu 12 wameuawa baada ya maharamia kushambulia vijiji vilivyoko kwenye kaunti ya Marsabit kaskazini mwa Kenya Jumamosi iliyopita. Kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Robinson Mboloi amesema maharamia hao waliokuwa na silaha pia walitoroka na idadi kubwa ya mifugo. Amesema timu ya pamoja kutoka taasisi za usalama inaendelea na msako dhidi ya maharamia hao na kuongeza kuwa ushirikiano kutoka kwa umma ni muhimu katika kumaliza wizi wa mifugo kaskazini mwa Kenya. Hivi karibuni kaunti ya Marsabit imeshuhudia vitendo vya unyang'anyi na mapigano ya kikabila yanayohusishwa na kugombania rasilimali ya maji na maeneo ya malisho. Maelfu ya waandamanaji nchini Sudan wamefanikiwa kuvuka vizuizi vya usalama vilivyowekwa na kufika ikulu ya nchi hiyo mjini Khartoum, wakidai utawala wa kiraia katika kumbukumbu ya tatu ya mapinduzi yaliyofanyika mwezi Disemba mwaka 2018 yaliyomwondoa madarakani rais wa zamani wa nchi hiyo Omar al-Bashir. Shirika la habari nchini humo limeripoti kuwa watu hao walifanikiwa kuvuka madaraja matatu yanayounganisha miji ya Khartoum, Bahri na Omdurman licha ya uwepo wa vikosi vingi vya usalama. Waandamanaji hao walieleza kupinga makubaliano ya kisiasa yaliyofikiwa Novemba 21 kati ya mwenyekiti wa baraza la utawala wa mpito wa Sudan, Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na waziri mkuu wa mpito Abdalla Hamdok. Wakati huo huo, kamati ya madaktari nchini Sudan imesema ripoti ya awali imeonyesha kuwa mtu mmoja ameuawa na wengine 80 kujeruhiwa wakati wa maandamano hayo. Naibu mwenyekiti wa zamani wa kamati ya Umoja wa Afrika Erastus Mwencha amesema pendekezo la ukanda mmoja njia moja linaendana na ajenda ya maendeleo ya mwaka 2063 ya umoja huo na linaharakisha uboreshaji wa miundombinu na muungano wa soko barani Afrika. Mwencha amesema pendekezo hilo linafuata maslahi ya maendeleo ya Afrika na litaleta teknolojia na mitaji kwa Afrika katika kuendeleza uchumi wa kidijitali, kuongeza uwezo wa uzalishaji bidhaa, kuhimiza uhamishaji wa teknolojia, kuhamasisha uwekezaji kwa sekta zisizosababisha uchafuzi na kukuza mawasiliano ya watu na utamaduni. Amesema utekelezaji wa mfululizo wa miradi ya ukanda mmoja njia moja, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa barabara, reli, bandari na miundombinu ya kidijitali umebadili sura ya Afrika, kuboresha maisha ya watu katika bara hilo. Ubalozi wa China nchini Tanzania hivi karibuni ulifanya hafla ya 4 ya tuzo ya balozi wa China, ambapo jumla ya walimu na wanafunzi 123 wa Tanzania walipewa tuzo hiyo mwaka huu. Balozi wa China nchini Tanzania Chen Mingjian amewapongeza walimu na wanafunzi hao na kusema mwaka huu serikali ya Tanzania imefanya mageuzi ya mfumo wa shule za sekondari na kuorodhesha lugha ya Kichina katika mfumo wa elimu wa taifa. Hatua hiyo muhimu imeendana na matarajio ya watu na mahitaji ya maendeleo ya jamii na ni matokeo mengine muhimu ya ushirikiano kati ya China na Tanzania. Kwa upande wake, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia nchini Tanzania, Profesa Joyce Ndalichako Ameishukuru China kwa juhudi zake katika kuendeleza ushirikiano wa elimu kati ya nchi hizo mbili na pia amewapongeza washindi wa tuzo hiyo. Shirika la wanawake wa China wanaoishi nchini Kenya limetembelea makao ya watoto yatima na wasiojiweza katika mtaa wa mabanda wa Mathare viungani mwa jiji la Nairobi mwishoni mwa wiki iliyopita. Wanawake hao wametoa misaada ya chakula, mavazi na vitabu kwa mamia ya watoto hao kama njia moja ya kusherehekea nao sikukuu ya Christmas. Shirika hilo limeahidi kuendelea kusaidia watoto hao yatima na wanaotoka katika familia masikini. Mwanahabari Tom Wanjala aliandamana na wanawake hao na alipata fursa ya kuzungumza na msimamizi wa makao ya watoto ya Good Samaritan.
Kwa majina naitwa Helen Oduor. Nafanya kazi na Good Samaritan Children's Home. Mimi ni social worker mahali hapa.
Mnahisi vipi kwamba shirika la wanawake wa China hapa nchini Kenya wamekuja kujumuika na watoto mayatima wale ambao hawajiwezi katika mtaa wa Mathare?
Ni furaha kubwa sana wakati wa COVID-19 ukipata wageni ambayo wamejitolea kukuja kuwatembelea, naye ni wamama ambaye wanajali watoto wale wameachwa mayatima, wengine wametoka katika zile familia ambaye zinaugua ugonjwa ya ukimwi. Ni furaha kubwa sana na tunawashukuru sana, kwa maana kupata watu wa kutembea wakati kama saa hii sio rahisi, bali hawa watoto wanahitaji chakula, wanahitaji upendo, na hawa wamama leo wamejitolea kukuja kututembelea, si jambo la kawaida, na tunawapenda sana, tunawashukuru kwa maana hii ni Mungu, sio binadamu.
Unaweza ukazungumziaje urafiki wenu na vikundi vya wamama wa Kichina wanaoishi nchini Kenya? Ushirikiano wenu labda mlijuana vipi?
Ushirika wetu na wa kikundi hiki cha wamama kutoka China ni kikundi ambaye tulijuana na mmoja wao ambaye anaitwa Cindy. Yeye ndiye alikuja hapa mara ya kwanza na akatujulisha ya kwamba kuna kikundi cha wamama ambaye anapanga kulete mahali hapa Mathare, na tukamkaribisha sana na tukamwambia akipata nafasi ile akuje, na leo hii ameamua kutembea wakati wa Christmas. Ni furaha kubwa sana.
Na mnahisi vipi kwamba mmetembelewa wakati wa sikukuu ya Krismasi, ndio tunaelekea mwaka mpya? Kina mama kutoka nchini China wanaoishi hapa Kenya wamekuja kujumuika nanyi kwa niaba ya watoto. Unaweza ukatuelezea furaha mlionayo ni aina gani?
Tuna furaha kubwa sana, hata sijui nitaieleza namna gani, lakini ile furaha ambayo tuko nayo leo ni Mungu tu anaweza kuifafanua vile tunaisikia leo. Hata yule mtoto ambaye ni mdogo kabisa na hawezi akaongea, anahisi hiyo furaha ndani yake. Kwa maana kuona watoto wengine pia wametembea mahali hapa ni furaha kubwa sana. Hata wengine wanatamani, wanawashika nywele, wanasikia vizuri kweli kuna watoto wengine ambaye wamewapenda pia na wanawajali. Hii ni furaha kubwa sana, tunashukuru Mungu kwa maana Mungu ambaye ameingia ndani ya Cindy na akaunganisha hawa mama wote na kuwalete Mathare. Hii ni furaha kubwa sana. Tunawashukuru sana kabisa. Watoto wale wako hapa wamefurahi, kila mtu anacheka, hata wale wachekangi. Leo ni furaha kubwa sana na tunafurahi sana. Cindy ni mwanamke ambaye Mungu amemtengeneza ili aweze kusimamia hao wanawake wengine na kuwaweka pamoja. Pia sio rahisi kuwekanisha wamama pamoja na kukuja mpaka na watoto wao. Hii ni furaha kubwa sana, hata sijui nieleze aje. Yeah.
Neno la mwisho labda ungewaambia nini, wito wako kwa kina mama kutoka nchini China?
Wamama wote kutoka China nawapenda sana, na ninawaambia leo hii mkuje Mathare, kwa maana Mathare kuna upendo, Mathare kuna wale wamejitolea kufanyia watoto kazi. Nanyi pia wamama wa China ninawaunganisha wote leo hii mkuje, Mungu aingie ndani yenu na mkuje na mtangaze injili ya Good Samaritan Children's Home Mathare. Inawapenda sana, karibuni na karibuni tena na tena.
Naitwa Margaret Wambui.
Unahisi vipi kwamba Wachina wamekuja kuwatembelea hapa hii leo? Furaha yako ni gani?
Furaha yangu ni kubwa kabisa, siwezi hadi kusema kwa sababu nimetarajia wageni waje kama hao. Kuona wageni kama hao ni kwangu nasema ni asante na Mungu awabariki kwa kuja.
Na ungewaambia nini labda waendelee kuja?
Waendelee kuja kabisa kwa sababu nafurahia hadi nikifurahia hadi wao na wanafurahia wakuja huku, na nawaambia Mungu awabariki na wakuje tena, mlango uko wazi, wanapokuja wamekaribishwa. Kama watapata mama mwenye huku watapata watoto. Tutaenjoy pamoja, tutafurahia na tutasherehekea na tuambie Mungu ni asante.
Umefundishwa Kichina, unakumbuka neno lolote?
Nimesikia husha edo, sijui hiyo ni nini, lakini nimefurahia kuwa Kujua Kichina kidogo. Mimi nasoma hapa Maina Wanjigi, niko sekondari, niko form 2.
Kila laheri.
Asante sana, asante.
Mikoa kadhaa nchini Philippines jana iliripoti maafa makubwa yaliyosababishwa na kimbunga Rai, na idadi ya watu waliofariki kutokana na kimbunga hicho imeongezeka na kufikia 144. Rais Rodrigo Duterte wa nchi hiyo amekagua eneo lililokumbwa na kimbunga kwa ndege, akiagiza kupeleka vifaa vya dharura kama chakula, maji ya kunywa na mahema kwa wakazi walioathirika haraka iwezekanavyo. Pia Rais Duterte ameagiza wanajeshi kupeleka msaada kwa meli ili kuongeza uwezo wa usafirishaji wa vifaa. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuonyesha mshikamano na wahamiaji ni muhimu zaidi katika zama hizi. Katika ujumbe wake wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wakimbizi iliyoadhimishwa Disemba 18 ya kila mwaka, Guterres amesema wahamiaji wanaendelea kutengwa, kukosa usawa na kukabiliwa na chuki na ubaguzi wa rangi, huku wanawake na wasichana wakiwa katika hatari kubwa ya kukumbwa na ukatili wa kijinsia. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mwaka jana karibu watu milioni 281 wamekuwa wakimbizi, ikiwa ni asilimia 3.6 ya idadi ya watu duniani.
CRI Idhaa ya Kiswahili.
Mimi ni Jacob Mogoa nikiripotia kutoka jumba la mikutano la KCC mjini Nairobi. Endelea kutegea Radio China Kimataifa.
Inaarifu kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni wako wa kawaida George Njogopa wa Radio China Kimataifa, CRI.
Mimi ni Msekedide nikiripotia kutoka Kinshasa. Endelea kuitegea sikio CRI.
Mimi ni Tony Singoro na naripoti kutoka hapa Kampala, Uganda. Endelea kusikiliza Radio China Kimataifa.
Ikikutangazia kutoka Beijing. Hii ni CRI.
Na msikilizaji, tuelekee kwenye studio zetu za Nairobi kule nchini Kenya kwa ajili ya habari za uchumi na biashara.
Hujambo na karibu kwa taarifa za uchumi na biashara. Mimi ni Kelvin Ogome. Kwa mara ya saba mtawalia, Kenya imesalia kuwa kivutio kikuu cha safari za kitalii duniani kulingana na tuzo za World Travel WTA. Mwaka huu Kenya imeipikwa washindani wake wakubwa wa safari za kitalii barani Afrika kama vile Botswana, Tanzania, Namibia, Afrika Kusini, Zambia na Zimbabwe. Shirika la ndege la Kenya, Kenya Airways, lilitambuliwa na kutuzwa kama shirika bora la ndege barani Afrika, huku shirika la ndege la Ethiopia likinyakua mataji mawili kwa kuwa na chapa bora zaidi pamoja na kuwa shirika linalotoa huduma kwa bei nafuu. Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya utalii nchini Kenya, Betty Radier, baada ya kutolewa kwa tuzo hizo, amesema kuwa Kenya inaendelea na mikakati ya kuinua utalii na kuhifadhi vivutio vya watalii kwa manufaa ya kizazi kijacho. Sekta ya utalii na ile ya uchukuzi ziliathirika pakubwa kutokana na janga la COVID-19 baada ya nchi nyingi duniani kupiga marufuku safari za ndege. Hata hivyo, Wizara ya Utalii nchini Kenya ilianzisha mfumo mpya wa utalii kwa kutumia kanda za video kuonyesha ulimwengu wa nyama na vivutio mbalimbali katika jitihada za kukwamua sekta hiyo kutokana na athari za janga la COVID-19. Mamlaka ya kudhibiti umeme nchini Uganda, ERA, imezindua zoezi la kupunguza ushuru kwa umeme ili kuvutia raia wengi kutumia umeme katika shughuli za mapishi nyumbani. ERA imesema hatua hii inalenga kupunguza idadi ya wananchi wanaotegemea kuni na makaa kupika na kusababisha uharibifu mkubwa wa misitu. Akizungumza kwenye hafla ya kutangaza bei hizo mpya za umeme kwa matumizi ya nyumbani jijini Kampala, mwenyekiti wa ERA Sarah Kanabi amesema bei nafuu za umeme zitawavutia raia wengi kutumia umeme badala ya kuharibu mazingira wanapokata miti kutafuta kuni. Uganda ni miongoni mwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ambapo matumizi ya umeme bado yako chini, huku zaidi ya 60% ya raia wakitegemea kuni na makaa katika maisha yao ya kila siku. Tukisalia nchini Uganda, takriban wafanyabiashara 300 wanaoshiriki kwenye biashara ndogo na za kati nchini humo watapata nafasi za kuuza bidhaa nje ya nchi kupitia soko huru la Afrika AfCFTA. Mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara hao Bwana John Walugembe amesema mradi huo unaofadhiliwa kupitia ushirikiano baina ya Wizara ya Biashara nchini Uganda na muungano wa wafanyabiashara wadogo na wale wa kati unalenga kuwasaidia wafanyabiashara 300 kuboresha bidhaa wanazozalisha na kuziuza katika masoko ya nje. Hii itahusisha kutoa mikopo, kuwaelimisha wafanyabiashara kuhusu nafasi na masoko mapya nje ya Uganda, pamoja na kuwasaidia katika kuboresha bidhaa zao ili ziafikie viwango vya kimataifa. Mradi huu pia unalenga kina mama na vijana wanaoshiriki kwenye biashara katika wilaya za Mbale, Jinja, Arua, Wakiso, Lira na Kampala. Bodi ya utendaji ya shirika la fedha duniani IMF imeidhinisha kutolewa mara moja kwa mkopo wa dola milioni 258 kwa Kenya na kufikisha kiasi cha fedha zilizotolewa na IMF kwa Kenya chini ya mpango huo kufikia dola milioni 972. Fedha hizo zinalenga kuisaidia Kenya kulipa madeni yake pamoja na kujenga uchumi tena baada ya kuathirika na janga la COVID-19. Kaimu mwenyekiti wa IMF Anthony Tsai amesema Kenya imekuwa na udhibiti mzuri wa matumizi ya pesa za umma kwa kupunguza matumizi ya fedha katika baadhi ya taasisi za serikali. IMF ina matumaini uchumi wa Kenya utakuwa kwa asilimia 5.8 mwaka 2022. Na nchini Tanzania, wakulima wa korosho wamepata zaidi ya bilioni 450 pesa za Tanzania kufuatia mauzo ya korosho yenye uzito wa tani 212,000 nje ya nchi. Hata hivyo, wakulima wa zao hilo wamesema mapato haya ni ya chini ikilinganishwa na matarajio waliokuwa nayo kufuatia bei duni ya mauzo ya korosho kwenye mnada msimu huu. Mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho nchini Tanzania CBT Francis Alfred amesema kuwa kutokana na changamoto za usafiri zilizopo nchini Tanzania kwa wakati huu, ni asilimia 30 tu ya korosho iliuzwa katika masoko ya kigeni na kupunguza mapato yatokanayo na zao hilo. Shirika la ndege la Rwanda, Rwanda Air, limesema litajitahidi kutoa huduma bora kwa wateja wake licha ya ushindani mkubwa kutoka kwa nchi zilizo kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Swalehe Nkide, mkurugenzi wa kitaifa wa Rwanda Air, amesema kuwa bara la Afrika lina soko kubwa la uchukuzi wa angani ambalo bado halijapata washirika. Hivyo basi, ushindani mkali uliopo baina ya mataifa ya Afrika Mashariki sio tishio kwa huduma za Rwanda Air. Tayari shirika la ndege la Kenya, Kenya Airways, limesaini makubaliano ya kushirikiana na shirika la ndege la Afrika Kusini SAA katika mikakati ya kuboresha huduma zao za uchukuzi. Mwisho wa habari za uchumi na biashara. Mimi ni Kelvin Ogome.
CRI, Idhaa ya Kiswahili.
Mimi ni Hemed Alfan, niko Zanzibar. Napenda kusikiliza FM 99.7 idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa.
Mimi Langi Stani, tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, jijini Baraka, naisikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa.
Naitwa Hatim Naheka, niko hapa jijini Dar es Salaam, Kijitonyama, sikiliza Radio China Kimataifa CRI.
Mimi ni Emmanuel Muhevi, niko hapa Kampala, nasikiliza 107.3 FM, idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa.
Bila shaka ni yule yule wa Kibera, Nairobi, Johnston Ambale. Niko hapa nasikiza idhaa ya Kiswahili ya Radio China 91.9 FM, na nawaomba wasikilizaji muendelee kusikiza Radio China Kimataifa ambao ni mtambo wa nguvu.
CRI Idhaa ya Kiswahili.
Hivi karibuni kwenye tamasha la sita la vijana wa China na Afrika lililofanyika hapa Beijing, moja ya mada zilizojadiliwa kwenye mikutano iliyofanyika sambamba na tamasha hilo ni msaada unaotolewa na China kwa nchi za Afrika. Kwenye mkutano huo, ofisa mwandamizi wa shirika la misaada ya kimataifa la China, Liu Junfen, alieleza kwa kina utaratibu wa China katika kutoa misaada kwa nchi za nje kupitia shirika hilo. Pili Mwinyi ametuandalia uchambuzi wa kina kufuatilia suala hilo.
Bwana Liu alikumbusha kuwa sio miaka mingi iliyopita China ilikuwa ni nchi inayopokea misaada, na alieleza jinsi China ilivyokuwa inasimamia misaada hiyo ili kuhakikisha kuwa inakuwa msingi wa kujitegemea na kutoomba tena msaada katika siku za baadaye. Usimamizi huo umeleta matokeo yaliyotarajiwa, na sasa China sio nchi inayopokea msaada tena, bali ni nchi inayotoa misaada.
Bara la Afrika limekuwa mpokeaji mkubwa wa misaada kutoka nje. Kumekuwa na maswali yanayoulizwa na wanazuoni, ni kwa nini misaada ambayo imekuwa ikitolewa kwa miaka mingi kwa nchi za Afrika haijaleta mabadiliko yoyote makubwa. Kuna sababu nyingi zilizofanya misaada inayopelekwa kwenye nchi za Afrika isiwe na ufanisi mkubwa kwenye kuleta maendeleo kwa Afrika. Kwanza, misaada mingi kutoka nchi za Magharibi sio hisani, bali ni biashara kubwa ambayo inazinufaisha zaidi nchi zinazotoa msaada kuliko zinazopokea misaada hiyo. Jarida la The Journal la Ufaransa liliwahi kutoa makala moja inayoonyesha kuwa tangu miaka ya 70 nchi za Magharibi zilipoanza kutoa msaada kwa nchi za Afrika kusini mwa Sahara, GDP ya nchi hizo ilipungua, lakini zilipopunguza misaada GDP ilikuwa ikiongezeka. Na kibaya zaidi ni kuwa misaada hiyo iliambatana na masharti ambayo yanahatarisha uhuru na hata usalama wa nchi. Pili, nchi za Magharibi zinapendelea kutoa msaada kwenye maeneo ambayo kimsingi sio msingi wa maendeleo endelevu, bali ni fursa kwao kujiwekea mazingira ya kuonekana wanahitajika zaidi na wana maana zaidi kwa wanaohitaji msaada. Mfano mkubwa unaotumiwa kuonesha hali hii ni pale wanapoombwa kutoa msaada kwenye sekta ya kilimo ili kuongeza uzalishaji wa chakula. Wanakataa, lakini wanakuwa mstari wa mbele kutoa msaada wanaposikia kuna janga la njaa, kwa kuwa kisiasa hali hiyo ina manufaa zaidi kwa nchi zao na hata ina manufaa kiuchumi kwa watu wao. Tatu, kwenye baadhi ya nchi za Magharibi wanasiasa huvutia kura za watu kutoka watu wenye asili ya Afrika kwenye nchi zao kutokana na ahadi wanazotoa kuhusu kusaidia bara la Afrika. Lakini tukiangalia utaratibu wa China wa kutoa msaada uko tofauti sana na wa nchi za Magharibi. Kwanza, msaada unaotolewa na China hauna masharti ya kuhatarisha uhuru au usalama wa nchi zinazopokea misaada. Na China imekuwa inarudia kauli hii mara kwa mara kuwa nchi inayopokea msaada haitapewa masharti yoyote. Lakini pili, China inatoa kwa mtindo wa kumpatia mtu ujuzi wa kuvua samaki na sio kumpatia samaki. Nchi za Magharibi zinapenda kutumia mtindo wa kumpatia mtu samaki kwa sababu samaki huyo akiisha, basi mtu huyo ataenda kuomba samaki tena, na mtoaji wa samaki ataendelea kuwa na utukufu wa kuombwa na hata kuweka masharti ya ajabu kabla ya kutoa msaada huo. Hivi karibuni Bwana Liu Junfeng alisema China inatoa msaada kwa nchi za Afrika ili nchi za Afrika zisiombe tena msaada katika siku za baadaye. Alirudia kuwa China haitasahau kanuni ya kutoa msaada kwa mtindo wa kumfundisha mtu kuvua samaki na sio kumpa samaki. Bwana John Demiako kutoka Ghana anaona shirika la misaada la kimataifa la China lina mipango mingi mizuri ya kutoa misaada kwa Afrika, lakini kwa upande wake anaona mtindo wa China wa kutoa mafunzo kwa watu wa Afrika ni njia nzuri ya kuweka msingi wa Afrika kujitegemea, na angependa sana msaada huo ufike hatua ya kuimarisha sekta ya viwanda kwenye nchi yake ili iweze kujitegemea zaidi. Baadhi ya wanazuoni walimuuliza Bwana Liu maswali mengi ili kujua kama China imejifunza kutokana na makosa yanayofanywa na nchi za Magharibi kwenye kutoa msaada, kama vile kuwepo kwa usimamizi mbaya wa misaada hiyo. Ukweli ni kuwa sehemu kubwa ya misaada hiyo kwanza hurudi kuwanufaisha watu wa nchi zinazotoa msaada huo, na hata ukifika kwenye nchi zinazopokea msaada huo, sehemu kubwa inaishia mifukoni mwa baadhi ya maofisa na walengwa wanapata kiasi kidogo sana ambacho hakina ufanisi mkubwa katika kubadilisha maisha ya watu. Bwana Liu Junfeng alisema China itahakikisha kuwa misaada inayotolewa kwa nchi za Afrika kwanza ni lazima ijadiliwe na pande mbili, na China itaridhia kutoa msaada huo kama ina uhakika ni msaada wenye manufaa kwa umma wa nchi husika. Lakini pia sasa China ina utaratibu wa kuhakikisha kuna usimamizi madhubuti ili msaada huo uwafikie walengwa na uwe ni msaada ambao utahimiza kujitegemea na sio kuwa msingi wa kuomba msaada mwingine. Bwana Victor Kihagi Ngatia kutoka Kenya anaona China tayari ina mwelekeo mzuri wa kutoa msaada kwa Afrika. Yeye anasema tatizo ni kuwa baadhi ya watu wa nchi za Magharibi wanadhani vijana wa Afrika wanahitaji pesa. Yeye anasema wanachohitaji ni kuwa na njia za wao kujiendeleza.
Anasema reli ya SGR ya Kenya au barabara zinazojengwa na China kwenye nchi za Afrika zimewapa vijana wa Kenya fursa ya kuonyesha uwezo wao wa kujiendeleza. Anaona msaada wa namna hiyo ndio unawapa vijana uwezo wa kuvua samaki na sio kuwapa samaki.
Mbali na hewani, tufuatilie kupitia tovuti yetu swahili.cri.cn na facebook.com/kiswahilicri, swahili.cri.cn na facebook.com/kiswahilicri.
Na msikilizaji, hebu sasa tugeukie kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambapo tumeweka mada na wasomaji wetu kupata fursa ya kuchangia mada husika. Hapa studio niko na Pili Mwinyi. Jeshi la polisi mkoani Kagera kule nchini Tanzania linawashikilia watu 8 kwa tuhuma za kumuua kwa kumkata mapanga mwanamke mmoja na kutoweka na baadhi ya viungo vyake ikiwemo ubongo, ulimi na koromeo. Watu hao wanasema walimuua mama huyo kufuatia vifo vya watu wawili wa familia yao na mganga wa kienyeji kuwaambia kuwa mama huyo ndio anahusika na vifo hivyo. Pili anatingisha kichwa.
Inasikitisha. Kweli tena inasikitisha. Mimi nafikiri inabidi hawa waganga kweli sasa hivi waangaliwe kwa jicho lingine, kwa sababu tena jicho kali, kwa sababu imekuwa kama wao ndio uchochezi wa mauaji yanayotokea hivi sasa. Wengi wakienda kwa waganga wakielezwa mambo kama hayo, basi moja kwa moja badala ya kufanya uchunguzi wanakwenda kumfuata yule mtu ambaye ameambiwa labda ndo amesababisha, alafu na kumuua. Yaani hawa ndo wachochezi waganga kweli tena.
Wasomaji wetu nao walikuwa naye kwao. Vincent Kaji anasema kwa kweli hizo imani kupotea ni vigumu sana. Franco Robert Ibinga wa Kagasha, Muleba, Tanzania, ndio tulivyozoezwa tangia utotoni, kwa hiyo imani kuja kutoweka katika akili zetu kusema kweli sidhani. Pili, ni kweli kwamba tumezoezwa kitu kikitokea ni kwa mganga wa kienyeji, atakachosema ndicho hicho hicho,
Ndio. Sawa sawa. Na hii nafikiri ni mbaya sana kwa sababu tujue kwamba wale waganga wa kienyeji nao ni watu, na vile wanavyofanya sio kwamba labda wanafanya uchunguzi. Mfano kama akikwambia kwamba mtu fulani ndo amesababisha hivyo, sio kwamba labda anafanya uchunguzi akajua kwamba kweli kafanya hivyo, ni ile kutaka kukupa moyo tu, na yani kwa sababu yeye anachohitaji pesa. Kwa hiyo ukienda pale sasa, kama hana cha kukupa, maana yake hutompa pesa. Kwa hiyo ana hiari hata kama kukufarakanisha na mama yako au baba yako, lakini ili mradi akiondoka, yani usiondoke mtupu, lazima uache pesa.
uache kitu. Haya, Jivumi Lalata wa Songwe anasema ndio maana ramli zimepigwa marufuku. Ramli kusema kweli ni chonganishi. Ramadhani Abdalla Savonge wa Mombasa, Kenya, suala kama hili ni zao la ujinga tu. Mtu mwerevu hana muda wa kutafuta mambo ya kishirikina, bali ana muda wa kutafuta cha halali na cha jasho lake. Tukio kama hili kwa watu masikini ambao ni masikini wa dini na elimu kiujumla ni rahisi sana kutokea.
Huyo ameongea vizuri sana, kwa sababu hii yote ni umasikini wa elimu na vile vile umasikini wa dini, kwa sababu ukiwa wewe ni muumini wa dini, bila shaka chochote kile utamkimbilia Mungu. Lakini kama vile vile una elimu, unasoma, unajua kwamba mimi huyu jamaa sasa anataka kunikwapua tu, sio kwamba labda hichi anachoongea ni kweli.
Ni kweli.
Lakini sasa haya yote mawili tunatakiwa kweli tuzingatie. Elimu ni muhimu sana na kujua mambo, lakini vile vile kuelekea kwa Mungu ama kujua dini pia na yenyewe inasaidia.
Edward Ndemo Matureti wa Magonchoro, Kisii, hao shetani yuko nao, ushirikina hautawapeleka mahali popote. Shukuru Gerald au Baba Angel kutoka Kariakoo, wangemuua kishirikina basi pia wasingejulikana. Kwamba wameambiwa ni kishirikina, wameenda kwa mganga. Kwa hiyo kama mganga angewasaidia kuua kwa kishirikina wasingejulikana.
Kishirikina. Kwa hiyo huyu anataka waue kishirikina ili wasijulikane.
Ali Zaki Kupa anasema mimi jamani, nabaki kushangaa tu. Boston Wanakuru, dunia ilishapasuka mara mbili, upande wa waaminio Mungu na wanaoamini ushirikina. Na Jairus Mukwana Zadok, makosa makubwa kuua mtu bila ushahidi wa kutosha, hivyo kitendo kama hicho ni cha kinyama na sheria ifanye kazi yake.
Mwisho kabisa, Uncle J Masai anasema hizi ni nyakati za mwisho, ndio maana watu wanafanya mambo pasipo kujijua kama vile hayawani,
Unajua, mimi sasa hivi labda ningeshauri kwamba hivi vyombo vya sheria, kwa sababu wengi wanasema kwamba sheria ifuate mkondo wake, lakini mara nyingi hapa wakizungumzia sheria ifuate mkondo wake, manake inamlenga yule ambaye ametekeleza yale mauaji, amefanya yale mauaji, lakini inasahau hii sheria inasahau source ya haya mauaji.
ambaye ni mganga wa kienyeji.
Ehe, unaona. Kwa hiyo mimi nafikiri yani sasa wakifanya uchunguzi wao, kama mtu ameua kwa sababu ya shinikizo la mganga, basi ianzie huku, kama kukamatwa wote wanakamatwa, na kama na kama kuwekwa ndani kama kifungo cha miaka kadhaa, wote wanapata haki sawa, kwa sababu Yesu ndo alochochea.
Kuanzia mganga
Lakini kama ukisema kwamba unamkamata huyu muuaji, alafu huyu ambaye ndo amesuggest kwamba mtu fulani ndo amemuua ndugu yako, alafu unamwacha, kwa sababu akija mwingine atamwambia tena hivyo hivyo, kama nilivyosema mwanzo, lengo lake yeye ni kupata pesa, na huwezi ukaenda ukaondoka mtupu.
yeye anabaki yuko huru hivyo hivyo na ataua.
Lazima atakupa tu maneno ya kukufanya uvutike na uache pesa, alafu tena utakalokwenda kulifanya shauri yako.
Lakini pili, mimi najiuliza, mtu amekufa katika familia yako, ni nini hasa kinachokufanya uende kwa mganga kutafuta chanzo cha kifo badala ya kufanya uchunguzi hospitali? Manake mtu akifa pia wanaweza kumchunguza kama wakitaka, badala ya kumchunguza kujua amefariki kutokana na nini, manake lazima kuna chanzo cha kifo.
Ndio.
Sasa ni kwa nini mtu anaamua anatoka moja kwa moja kwenda kwa mganga badala ya kutafuta suluhisho lingine?
Kuna mmoja alisema pale na nilimzungumzia, alisema ukosefu wa elimu.
Elimu.
Elimu hii ni muhimu sana kweli. Tena tunatakiwa tusome mambo, tujue mambo. Kama una wasiwasi kwamba labda ndugu yako kuna mtu amemuua, si unakwenda kumfanyia autopsy, atachunguzwa, itajulikana kama kweli ameuliwa ama kama ndio siku yake imefika, alikuwa na ugonjwa gani akafa. Unaona? Lakini kama hakuna dalili yoyote ile ya kuonesha kwamba kauliwa, kama kapigwa risasi, kachomwa kisu, kafa tu kitandani, alafu ukasema kwamba kuna mwingine kamuua kishirikina, sasa haya ametokea wapi?
Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa inayokutangazia kutoka hapa Beijing.